Somewhere in, somewhere are going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Bwana dada yetu, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, mambo anasemaje?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bwana umependeza, you're so cute.
Thank you. Thank you so much.
Bwana, ndani ya Foxe TV mashabiki zako wanataka kufahamu nini ambacho kimekusababisha mpaka ukatengeneza kuwepo na exclusive ya platform ndani ya Serena Hotel. Tunataka tufahamu kwa ufupi tu zaidi.
Okay, kilichotuleta hapa leo hii exclusive yangu ilikuwa ni kutangaza partnership yangu ambayo nimefanya na Ogele, ambayo hii ni platform tunaita the YouTube of Africa. Ni platform ambayo imezinduliwa mwaka 2019. Lengo la kuwa ni kuchukua content kutoka kwa watu tofauti, ni kama vile unavyoona YouTube, lakini this is based on Africa. Kwa hiyo Ogele kama Ogele wana project yao mpya ambayo itakuwa ni product ya Ogele wao wenyewe, na itakuwa ni movie ambayo itakuwa ni kubwa sana, inaenda kwa jina la Bodies of Influence. Kwa hiyo katika kuchagua kwao wasanii au nikisema waigizaji ambao watakuwa featured kwenye hiyo movie, kwa sababu ni movie ambayo itafeature waigizaji from all over Africa. Kwa hiyo when it comes kwenye upande wa East Africa, nafurahi kusema kwamba mimi ndo nimechaguliwa na nitashirikishwa katika hiyo movie ambayo tutaenda kuishoot hivi karibuni. Kwa hiyo watu wote wakae mkao wa kula, kwa sababu nadhani na imani kubwa kwamba Bodies of Influence itakuwa ni mmoja kati ya project zangu kubwa sana ambazo nimeshai kufanya tokea nimeingia kwenye industry ya filamu.
Kitu gani ambacho kiliwashawishi Ogele mpaka kuingia ubia na wewe dada yetu Wema Sepetu?
Labda hapo nijifagilie kidogo. Si unajua tena when it comes kwenye maswala ya kuigiza, well, I am an award winning actress, I must say. Na kiukweli when it comes kwenye kazi yangu ya kuigiza waga sifanyiagi utani. When it comes kwenye kuigiza I do it properly, na ndio maana hata imenisaidia kupata tuzo tofauti tofauti. Na yes, I mean, najiona mwenye bahati kwa sababu wasanii wa kuigiza siko peke yangu. Kwa hiyo yeah, nashukuru Mungu kwamba mimi ndo nimekuwa kivutio kwao na wamevutiwa na mimi. Kwa hiyo na ndo kilichowapelekea maybe kuona kwamba Wema atatufaa. So I think wao kama wao pia walikuwa wana vigezo vyao ambavyo walikuwa wanaviangalia kutoka kwa wasanii, na maybe mimi nimevikidhi vigezo vyote and that's why niko hapa kwa ajili yao.
Tukiachana na Ogele, labda fans zako, yani fans kama wa Wema Sepetu wanataka kufahamu Wema sasa hivi umekuwa balozi wa kampuni gani, kampuni zipi ambazo tunaona mafanikio sio madogo, mafanikio yanazidi kuwa makubwa. Sasa tunataka tufahamu umekuwa balozi wa kampuni ngapi ama balozi wa kampuni ipi na ipi,
So far tokea nimeanza kuwa ni balozi, nimeshakuwa balozi wa makampuni yasiyopungua 5 so far tokea nimeanza kuwa nini. Na sasa hivi nimebaki niko na Angels ambao bado niko nao mpaka sasa hivi, and ni balozi wa kwangu mimi mwenyewe.
na mashabiki zako wapokee nini au watarajie nini kutoka kwako sasa, kutoka sasa hivi?
Kutoka sasa hivi watarajie tu, kwa sababu kazi zimekuwa ni nyingi ambazo tunazishoot. Kwa hiyo so far wategemee kuna series mpya ambayo tunafanya na tuna shoot, and kuna watu ambao walikuwa wanalalamika sana kuhusu Karma. Kwa hiyo Karma itarudi tena inshallah. So apart from that pia kuna movie ambayo nitakuwa niko featured pamoja na Max na yes, na hii Bodies of Influence ambayo ndo tunaelekea kwenda kuifanya.
Lakini katika peji ya Instagram tunaona maswali yamekuwa mengi kwamba kwa nini Wema Sepetu anakuwa anaposti sana matangazo ya utangazaji wa waganga, kwamba umekuwa posted katika swala la uganga ama unaamini sana swala la ushirikina ama vipi?
Hapana, hapana. Yani kwa sababu kwanza yani hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilienda just, yani sijaposti within mwezi mmoja. Ni kitu ambacho nilishatangaza kwa sababu wamekwepo waandishi, sio waandishi, wafanyabiashara wengi sana. Mimi page yangu sio ya matangazo, lakini watu wengi waga wanapenda niwatangazie, na most of the time waga nakuaga na charge hela nyingi sana kwa ajili tu ya mtu kupost tangazo lake kwenye page. Most of the time nikiwaambia watu kwamba maybe na charge 2 million kwa post, normally mimi waga nafanya hivyo kwa Kila post ya chochote, kama una biashara yako whatever, mimi waga na charge milioni 2, haipungui haishuki, na ndio maana hata huoni matangazo kwenye page yangu, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kuafford, na sio kwamba nakomesha, no, sipendi tu kuposti matangazo, yani it's not my thing. Yani nataka page yangu ibaki kuwa page yangu, like me and myself and I, lakini sio tena nianze kuposti sijui matangazo sijui vitu gani, that's not my thing. But baada ya kuona kwamba watu wengi, wafanyabiashara wengi wanakuwa wananilalamikia, wanasema like, "Wema, mbona kuna watu ambao tunaweza tukawa approach wanatukubalia na nini, mbona wewe hukubali?" Sio lazima wote tukubali kufanya kitu kimoja, right? Au sio lazima wote tukafanya, yani tukawa tuko kwenye same page au kwenye same lane. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, malalamiko yamekuwa ni mengi, na kwa kipindi fulani, yani like nilikuwa page yangu mimi sio sana, unajua mimi sio mtu wa mitandao sana. Unaweza kusema yani sio mtu ambaye naweza nikasema kwamba naamka kila siku nafikiria what ni post. No, I'm not like that. Kwa hiyo like mimi nitaposti pale nitakapojisikia na nitaposti pale nitakapopenda. Sioni kwamba nina ulazima wowote wa kuwa na posti kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na hivi page yangu ni kubwa, okay fine, I have 8.7 million followers. Kwa hiyo like nikawa naona okay, ili mradi basi isiende like just like that. Nikaona okay fine, acha nitoe offer kwa wafanyabiashara ambaye wengi wamekuwa wakinisumbua. Kwa hiyo nikasema kwamba ofa hii itakuwa ni punguzo la bei, sito charge tena vile ninavyochaji ile 2 million, lakini itakuwa kwa kipindi cha mwezi mmoja tu, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba lazima page ichafuke, iwe na matangazo mengi, iwe inafanya nini. So nikasema okay, within one month nikimaliza nitafuta yale matangazo, maisha yataendelea, sijui unanielewa. Kwa hiyo within hiyo month kuna namba ambayo nilikuwa nimetoa ya kutangaza, like mtu akiwa anataka, si kuweka namba yangu, alikuwepo ni mtu tu ambaye nimeweka namba kwa ajili ya kupokea hayo matangazo. So na yeye ndo akawa anapokea matangazo, na mimi when it comes to mtu ametuma posti yake anasema nitangaze, na tayari nilikuwa nimeshasema kwamba kuna offer ambayo like wafanyabiashara wanaweza wakafanya wakaja wakapost. I was like okay, sawa, freshi. Kwa hiyo within your month nikawa napokea matangazo ya wafanyabiashara tofauti, na naweza kusema kwamba katika kile kiwango changu kile cha 2 million per post nilipunguza kwa asilimia kubwa sana. Unaona, wale ambao nimewatangazia wanajua nilichokuwa na charge. Kwa hiyo mtu anaweza akasema ah, alikuwa anapokea matangazo sijui labda shilingi 50,000, sijui 100,000. Mimi sikupokea matangazo chini ya shilingi 500,000, lakini kwa kwangu mimi ilikuwa nimepunguza sana, sijui unanielewa, because it was offer. Normally I charge 2 million. Kwa hiyo nikawa nimewafanyia hivyo, na most of watu ambao walikuwa wanakuja, siwezi mimi kusema kwamba wafanyabiashara hawa tu ndo nitadeal nao, hao wengine sito deal nao. No, mimi nilikuwa na deal na kila mtu ambaye anataka kuposti tangazo lake kwa wakati huo. Kwa hiyo na nime deal nao. Of course maybe naweza kusema kwamba labda wafanyabiashara ambao walikuwa wanaweza kuafford hiyo hela ni waganga. Sasa nitafanya nini? Kwa mtu amekwambia kwamba sawa, wewe umeshatangaza una ofa yako, mtu anakuja anakwambia kwamba tangazo langu hilo, utamkatalia kwa sababu ni la waganga? Asiwezi. Na mimi sio kwamba nina imani ya kishirikina, no. Sio kwamba eti maybe naamini waganga, no. Lakini kwa sababu ndo wanatuma. Sasa wameshatuma mtu posti yake, ameshasema kwamba nataka umpostie. I find it not, yani sikuwa na kitu chochote cha kulose. Kwa hiyo kwa wale ambayo nimewakera in one way or another, that's up to them. Lakini ile ni page yangu, naweza kufanya anything I want at any time na haijanikosti chochote. Yani as in maisha yameenda. Sasa hivi I'm out of the offer thing. My page is back to normal, iko clean, so yeah.
Okay, Sister Wema, mashabiki zako bado wanahitaji kusikia kauli kutoka kwako kwamba wameona malalamiko mengi sana, wanakulalamikia mengi sana kwenye comment ambazo wewe mwenyewe na imani unaziona kwamba wanalalamika kuhusiana na Aristote kukusema we vibaya. Wewe ili unaliwasilisha vipi ama unatoa kauli gani kwa mashabiki zako na hata Aristote pia?
Kiukweli mimi I have no comment. Siwezi, like I said, mimi siwezi kila mtu unajua na freedom of speech, eh? Na kila mtu anaweza akaongea kile anachokitaka kwa wakati wowote anaotaka. Yeye kama if that makes him happy, let him do it. Mimi siwezi nika nini? Siwezi nika hello, let me call you back, let me call you back babe. Unaona, siwezi nikamstop.
Akiamua kuongea, amua kuongea, it's okay, that's him. Kwa hiyo na mimi siwezi kusema kwamba oh, kwa nini sijui vitu gani. No, mwache, as long as mimi haini cost chochote. Mimi waga ni mtu ambaye niko very very, I'm a disminder. I care less. Yani imefika point in life kwamba I don't care anymore watu ambacho wanakiongea. What matters ni mimi maisha yangu. As long as maisha yangu yanaenda, simbugudhi mtu, that's what makes me happy. Yoyote akitaka kunisema vibaya aniseme, it's a freedom of speech. Hata mimi mwenyewe daily nawasema watu vibaya, lakini sio lazima wajue. So hivyo kila mtu aishi maisha yake. Kwa hiyo yeye aseme asiseme, it's all good. Mimi naendelea tu kuwa Wema, basi nothing has changed, nothing will change mpaka pale ambapo siku nitakufa labda. So yeah.
Basi okay, salamu kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, waendelee kunisupport, kuna vitu vingi vizuri vinakuja.
Thanks sana.
Thank you.
Bye.
Bye bye.